اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ikhwani wa akhwati, uhayikum bitahiyati mubarakatin min indillahi ala wa hiya salamullahi alaikum wa rahmatuhu wa barakatuh. Ama ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shaban, popote pale ulipo ukiendelea kufuatilia Maalim Shabani, tupo hapa kama mnavyoona mbele yenu kuna jambo. Ukishaona hivi tu unajua kwamba hapa hatuko sokoni kwa ajili ya biashara, bali tupo hapa kwa ajili ya kugawa hii tasadaku. Lakini hii ni pesa ambayo mtu ameitoa. Huu mchele thamani yake wote unakaribia unaitafuta 600,000. Naam, kwa sababu huu mchele si mchele wa shilingi 2500, ni mchele wa shilingi 3300, lakini sisi wametupunguzia tu kidogo. Na unajua mchele ukipunguziwa unapunguziwa 150, uweze kupunguziwa shilingi 500 wala 200. Alhamdulillah, mchele ni mzuri sana. Tutaugawa huu mchele kama mwenyewe alivyotaka ni ugawe ndivyo nitakavyougawa. Ndugu yetu ameguswa na hili akaniambia, Maalim Shabani, nataka ugawe mchele huu kwa nyumba 20 tu, yani ugawe kilo 20 20. Sasa kwa ajili hiyo tupo hapa kwa ajili ya kutoa kuingiza katika package za mifuko kilo 20 20. Na hakuniambia huyu bwana kwamba ukishanunua mchele naomba unitumie klipu. Hasha wakala, hakuniambia wala hakuhitaji hilo jambo, kwa sababu yeye mwenyewe kaniamini, kanitafuta mwenyewe kwa imani yake, na wala kipindi ananitumia hakushauri watu kusema jamani, namtumia pesa Maalim Shabani anunue kitu fulani. La hasha, sema yeye ameguswa na kile ambacho amekisikia tulichokizungumza, na sikuguswa tu. Huu mwezi hii sadaka ameitoa hii ni ya sunna, lakini uzito wake hii sadaka itabeba uzito wa faradhi. Sadaka hii ni ya sunna, lakini itabeba uzito wa nini? Uzito wa faradhi. Yani bimaana hii itahesabika kana kwamba ametoa zaka kwa miezi ya kawaida, kwa mujibu wa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Nadhani nitakuwa mmenielewa, hamjanielewa vizuri. Yani ni hivi, Mtume sallallahu alaihi anasema yule mwenye kufanya faradhi katika mwezi huu inazidishwa mara 100 mfano wake, au inazidishwa zaidi. Kwa mfano sala ya faradhi, mtu akisalia msikitini analipwa daraja 25 au 27, lakini ikifika mwezi wa Ramadhani inapelekwa mpaka 70 mpaka 100 huko. Na mtu mwenye kusoma Qur'ani ndani ya mwezi wa Ramadhani akiwa na udhu ndani ya sala, herufi moja thawabu 100. Akiwa anasoma katika hali ya kawaida tu amekaa, basi kila herufi moja anaandikiwa thawabu 25. Na mtu mwenye kutoa sadaka ya kawaida katika mwezi wa Ramadhani, kwa mfano, akaamua kumpa tu mtu labda tende, akampa mtu hiki na kina kile, atapata ujira kana kwamba yani atapata ujira wa kulipa mfano wa faradhi. Sasa kwa upande wa sadaka, ina maana atalipwa uzito wa zaka, japo hakutoa zaka, uzito wa malipo yake utasimama nafasi ya zaka. Na yule mwenye kuitoa zaka ndani ya mwezi wa Ramadhani halipwi malipo kwa mfano kama atakavyotoa miezi ya kawaida, atalipwa zaidi zaidi na zaidi. Sasa kwa ajili hiyo, ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, tupo hapa, lengo sio kuwaonyesha au kufanya ria. Moja, kumthibitishia yule aliyotoa tasadaku yake kile alichokihitaji ndicho ambacho tulichokifanya, hatukwenda kinyume. Pili, kuwaambia wengine huu mwezi ushaisha, tuna siku leo tunaingia mwezi 16, mwezi 16 kwa mwezi 15, na wengine wanaingia siku 17, kitu kama hicho. Yaani mwezi umeondoka kwa upepo, kama upepo. Sasa ikikupita hujatoa hata sadaka hata ndogo, unaweza ukalipwa maradufu.
Sidhani kama kuna mwezi mwingine ambao utakaotoa sadaka ikapendwa zaidi na Allah kuliko huu mwezi. Kwa ajili hiyo ndugu yangu unayefuatilia Maalim Shabani, tupo hapa kwa ajili ya kugawa huu mchele na kutia katika package kama mnavyoona hivi. Itakuwa package kama hizi, mfano wake itakuwa kama hivi. Hizi ni package za kilo 11, lakini humu zitagaiwa package za kilo 20 20 kama mwenyewe alivyotaka. Lengo si kufanya riha, lengo kukuhamasisha hata wewe uliokuwepo nyumbani, basi unaweza ukafanyeje? Ukaguswa na hii hali na pia ukawasaidia. Wewe ukiona unafuturu futari draft, kuna watu shekhe wanafuturu maji, wanafuturu tende, wanafuturu vitu ambavyo wewe ukiopewa funga ya siku moja inaweza ikakushinda. Yaani wewe futari ya mtu anayepewa ukipewa wewe kwa siku moja inaweza ikafanyaje? Inaweza ikakushinda. Kuna mtu anafuturu uji shekhe, kuna mtu anafuturu kipande tu cha muogo khalasi. Kwa ajili hiyo tuoneane huruma na tutafute radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha fi auni al-abdi ma kana al-abdi fi auni ish fi auni akhihi. Mwenyezi Mungu yupo katika kumsaidia mja pindipi mja yupo katika kumsaidia ndugu yake katika imani, na Allah atatufungulia milango ya riziki, atatuongezea baraka kwa kule kuwakumbuka ndugu zetu wanaokuwepo katika saumu. Alahi njoo, Shamisi njoo sasa hapa. Shike hapa. Jamani, huyu ndo Shamisi huyu. Mmemwona? Angalia she kamera kule.
Mashaallah, mashaallah, mashaallah.
Kama kuna mtu ana dada yake shewe hapa yupo.
Sio mwanao, sio mwanao.
Sasa mwanawe dada yake.
Mashaallah.
Kama kuna mtu ana mwanawe, mashallah, mcha Mungu sana, msimuone hivi, japo mcha Mungu anamjua Allah, lakini sisi tunajua kuna dalili dalili fulani hivyo ukiziona unajua hii ni ishara ya watu wema.
Mashaallah, mashaallah, mashaallah. Allah tiwe pesa.
Lakini hii video yasione shemeji bwana.
Nini mama
Sema kumbe wewe Maalim Shabani huna maana hata kidogo wewe.
فتبارك الله، فتبارك الله، فتبارك الله، فتبارك الله، فتبارك الله، فتبارك الله. فتبارك الله، فتبارك الله، فتبارك الله، فتبارك الله، فتبارك الله، فتبارك الله.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitani pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.